Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakuletea somo la 8 la lesson yetu kutokea hapa Savin Studio. Pamoja na mimi niko na mzee hapa. Unaweza ukajitambulisha mzee?
Mimi naitwa Julius Mbwambo.
Pamoja na
Masanja Sabanja.
tunaendelea na masomo yetu, na kabla hatujaanza mjadala wetu wa somo la 8 ambalo lina kichwa kisemacho Mungu na Agano, ningependa tufumbe macho tuweze kuomba. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu uishie juu mbinguni, imekupendeza ya kwamba mida hii tuweze kuwa mahali hapa ili tuweze kujadili somo ambalo lina maana kubwa katika maisha yetu, somo ambalo linatuonyesha ni jinsi gani Mungu anahusiana na agano. Ukawe nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina.
Mpendwa mtazamaji, katika somo letu la leo tunakwenda kuangalia juu ya Mungu na agano. Na fungu letu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Nehemia sura ya 9 na fungu la 38 na Nehemia sura ya 10 fungu la 39. Sijui Masanja, unaweza ukalisoma hilo fungu?
Inasema, na kwa sababu ya hayo yote sisi twafanywa agano la hakika na kuliandika na wakuu wetu na Walawi wetu na makuhani wetu wanalitilia muhuri, wala sisi hatutaiacha nyumba ya Mungu wetu.
Asante. Hapa tunaanza kuangalia somo letu kwa namna ambavyo linaanza, likionyesha ya kwamba agano lilifanyika, lakini lilihusianisha viongozi, lakini watu wazima na watoto. Hii inatupa maana gani kwa jamii ya wana wa Israeli, ya kwamba kwa nini inaonesha kila mtu alihusika katika kufanya agano? Kuna mtu anaweza akachangia katika sehemu hiyo?
Kitu ambacho nimekiona katika sehemu hii ni kwamba Mungu anapenda kufanya agano na watu wake.
Naam.
Ndio kitu kikubwa ambacho tunakiona kwamba kunakuwa na sababu ya kufanya agano.
Sawa.
Ndio maana hata hapa tunaona somo nasema Mungu na agano. Hapa ni kwamba anaweka agano na Waisraeli enzi kipindi hicho, kwa sababu hao watu walikuwa wameenda utumwani, walikuwa wanatawaliwa, sasa wamerudi. Na katika baada ya kuweka mambo yote vizuri, kujenga Yerusalemu na kufanya ile ibada ya kuomba msamaha, kutubu dhambi zao, sasa wanafanya agano upya na Mungu kwamba hawatamwacha Mungu tena, watadumu katika yale ambayo wamekubaliana kwamba ili umfuate Mungu inabidi ufanye hivi na hivi na hivi.
Sawa kabisa. Masanja, una jambo lolote la kuongeza? Kwanza ni tujiulize swali moja, ni kwa nini kuwe na agano? Na agano ni nini? Karibu.
Agano mimi navyoelewa kwamba agano ni hati ya sheria ya mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu, au tunaweza kuita agano ni makubaliano kati ya mtu mmoja au wawili. Ndivyo ninavyoelewa. Lakini pia umuhimu wa agano kwamba lengo la Mungu kuweka agano, anakusudia wanadamu tuweze kuokolewa. Kwa hiyo ina maana kwamba tukiishi kulingana na agano, basi tutakuwa na sehemu kubwa ya kuokolewa.
Asante.
Labda kwa kuongezea kidogo hapo ni kwamba hata Mungu mwenyewe anasema kwamba katika maagano wanayoweka ni kwamba yeye anakuwa Mungu wao na watu wanakuwa watu wake.
Naam mzee. Watu wake.
Kwa hiyo usipoweka agano na Mungu ina maana hutakuwa mtu wa Mungu.
Sawa kabisa. Katika somo letu kama ambavyo tutakuwa tumepitia, tunaona ya kwamba maagano yalivyowekwa yalikuwa na faida kati ya pande hizo mbili kama ambavyo tumeona, kwa maana ya kwamba kiongozi angewatunza watu na watu wangelipa kodi, lakini kwa upande wa Mungu, Mungu anasema hakuwa anapata kitu chochote kutoka kwa agano, na bado katika sehemu ya utangulizi anasema na bado aliahidi kuwa mwaminifu. Ina maana gani? Licha ya kwamba sisi wanadamu Sisi na hata wakati wa wana wa Israeli ya kwamba hawakuwa waaminifu, na sisi kuna wakati si waaminifu, lakini Mungu bado amebaki kuwa mwaminifu kuwalinda binadamu. Tunapoangalia lesoni yetu katika wiki hii, tutakwenda kuangalia sehemu ya kila sehemu kulingana na vichwa vinavyoonyesha. Kwa kuanza nitaanza na sehemu ya Jumapili ambayo inazungumza juu ya wazo la agano. Katika sehemu hii tunaangalia Torati ya Mungu ikionyesha wazo la agano, ya kwamba inatuonyesha ni jinsi gani maagano yalifanywa. Viongozi walitia sahihi, lakini wale wote waliokuwa wanaafiki ya kwamba wanahitaji kufanya agano upya na Mungu, na wao waliweka sahihi. Sasa unajaribu kujiuliza inakuwaje wanavyotajwa hata watoto wanaonyesha kuhusika. Je, tunaona ya kwamba ili linaonyesha kwamba walifuata tu mkumbo, au ni kwa sababu baba kama mkuu wa familia amesema tuna saini na mtoto anasema ya kwamba baba na mimi naomba nionekane hapo. Sijui wenzangu mlijifunza nini katika hiyo sehemu ya wazo la agano?
Labda katika sehemu hiyo tunaona kwamba tunaona familia yote ilikuwa inahusika. Kwa sababu gani? Mungu anahitaji wanadamu wote tuweze kuokolewa.
Naam.
Ndio maana walihusishwa mpaka watoto. Kwa hiyo cha msingi tunachojifunza pia katika utiaji wa muhuri katika agano ni kwamba wanadamu wote tunatakiwa. Na maana tukikataa kushiriki kwenye agano tumemkataa Mungu.
Naam.
Ndio maana walisisitizwa familia na watu wote wahusike kwenye hilo agano.
Asante. Mzee Mbwambo, una la kuongeza?
Labda kwa kuongezea ni kwamba agano hili linapowekwa na watu wote mpaka watoto, ukirudi nyuma unakuta Mungu alikuwa ameshaweka agano na Waisraeli tangia mwanzoni kabla hawajamuasi.
Sawa kabisa.
Kitendo cha kumwasi kiliwafanya kwamba mpaka hata watoto waliingia kwenye matatizo ya kupigwa na kutekwa na kwenda utumwani. Kwa hiyo wanapoweka agano au kusaini ni kwamba hata watoto wanahusishwa, kwa sababu yanapotokea madhara kutoka kwa kubwa zao, kwa wazazi wao, ni kwamba hata watoto na wenyewe wanaingia kwenye matatizo haya.
Asante sana. Sehemu inayofuata inazungumza juu ya maagano katika historia. Na hapa kwa kifupi tunachokiona ni kwamba Mungu amekuwa akifanya maagano kutoka nyakati moja kwenda nyakati nyingine. Ndugu Masanja, unaweza ukatuelezea kwa kifupi sehemu hii tunajifunza kitu gani? Jinsi gani Mungu amekuwa akifanya maagano na watu wake?
Jambo ambalo tunajifunza katika hii sehemu kwamba Mungu alikuwa akifanya maagano nyakati tofauti tofauti na watu mbalimbali.
Naam. Yeah.
Lakini kwa mfano Mungu alifanya agano na Nuhu kwamba watu waingie ndani ya nini? Ya safina. Lakini kuna wale ambao walitii agano waliweza kuingia ndani ya nini? Ya safina. Lakini kuna kundi ambalo halikutii agano. Tuna kwamba liliweza kuangamia kwa maji.
Naam.
Na Mungu baada ya pale akaweka ishara ya kwamba sasa nimeweka upinde wa mvua. Kupitia upinde wa mvua hii ni ishara ya kuonesha kwamba sitaiangamiza tena dunia kwa nini? Kwa maji.
Kwa maji.
Kwa hiyo Mungu amekuwa akiweka maagano. Maagano haya yanaambatana na baraka na laana. Kwa wale ambao wanatii wanapata baraka au wanaokolewa, lakini kwa wale ambao wanapuuza tunaona kwamba wanapata athari kubwa.
Naam. Sawa kabisa. Na hapo kuna maagano mengi yamefanyika. Ukiangalia upande wa Ibrahimu, anaambiwa atakuwa taifa kubwa. Lakini wakati anaambiwa, nafikiri tunakumbuka kwamba hakuwa na mtoto na alikuwa na miaka takriban 75. Lakini tunapokwenda katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, unakuja kuona kumbe hata Yesu ni sehemu ya uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo haya ni maagano ambayo Mungu amekuwa akiyafanya katika vipindi tofauti. Na tulichokijifunza hapa, ukiangalia ile sehemu ya chini ya lesson yetu, inaonyesha kwamba haya maagano yalikuwa yakibeba mambo makuu manne, ikiwemo utakaso, kwa maana ya kwamba kila agano lilikuwa likilenga ya kwamba mtu ni lazima apate utakaso.
Lakini pia agano lilihusisha upatanisho, kwa sababu mwanadamu ametenda dhambi, basi agano lililenga kuhakikisha kwamba huyu mtu anapatanishwa tena na Mungu. Lakini sehemu ya tatu ni utume, yaani kazi kubwa ya mwanadamu ni kuhakikisha kwamba anamjua Mungu, anamwambia mwenzake amjue Mungu. Lakini la mwisho ni kuhesabiwa haki. Sijui kuna jambo lolote Mzee Mbwambo unaweza ukaongeza katika sehemu ya Jumatatu kabla hatujasonga sehemu zinazofuata.
Labda katika sehemu ya Jumatatu hii nipende kusema tu kwamba Mungu aliweka agano na Ibrahimu kwamba atakuwa uzao mkubwa na alilitimiza. Kwa hiyo Mungu wetu anatimiza ahadi anazo, maagano anaweka ni lazima anafanya nini?
Anatimiza.
Anatimiza. Alimwahidi Musa kule alipokuwa amekimbilia kule nchi nyingine tofauti na Misri baada ya kufanya mauaji. Anafanya naye agano kwamba atakuwa pamoja naye mpaka atawatoa wana Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Kwa hiyo anatimiza vile vile. Lakini ukienda mbali unamkuta hata Daudi naye ambaye anapata kuwa kiongozi wa taifa la Israeli, naye aliahidi kwamba atamlinda mpaka ataweza kuongoza nchi ya Israeli vizuri pasipo na shida. Lakini ni kwamba anaposema kwamba utakaso ni kwamba alimtoa mwanae pekee ambaye ni Yesu, akaja akafa duniani kwa ajili ya dhambi zetu. Ni kwamba anatutakasa kwa njia nini? Ya damu ya Yesu ambayo ilimwagika msalabani, na upatanisho unafanyikia kwa sababu kupitia kwa mwana wa Mungu ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Asante sana. Tukiendelea na sehemu inayofuata, agano lilikuwa lina muundo gani, Masanja? Kila kitu lazima kiwe na mfumo, hata mikataba. Lakini katika somo letu tunaona kwamba agano lina muundo. Hebu tuambie kidogo muundo gani huo na tunajifunza nini kwa msimamo wa Yoshua na familia yake?
Muundo ambao unaelezwa kwamba jambo la kwanza lililozingatiwa katika ni dibaji. Lakini pia kitu kingine ambacho kilizungumziwa katika suala la muundo ni utangulizi wa kihistoria. Lakini jambo lingine kanuni au sheria. Na jambo la mwisho baraka au laana. Na jambo la tano mashahidi. Haya ni mambo machache ambayo yalikuwa yanazingatiwa katika muundo. Na haya mambo ni ya muhimu katika swala la agano, kwamba agano liliambatanishwa na sheria.
Sawa kabisa.
Hata leo ukiangalia habari ya ndoa, agano la ndoa linakuwa na sheria ambazo watu inabidi wasaini. Kwa hiyo hata agano la Mungu na lenyewe lilizingatia vigezo baadhi kama hivyo ambavyo tumekwisha kuviangalia.
Sawa.
Kwa hiyo ni vya muhimu katika maisha yetu.
Asante. Lakini pia cha kuongeza hapo ni kwamba tukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 24 fungu la 15, Yoshua anaonyesha msimamo wake kwamba ikiwa watu watakataa kumtii Mungu, yeye kama baba mzee wa familia anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa hapa kuna changamoto kidogo. Ikiwa wokovu ni wa mtu mmoja mmoja, Yoshua kwa nini aseme yeye na nyumba yake? Je, hao wengine wote amewashurutisha au tunaweza tukasemaje hapo kwa kifupi?
Hapana, hajawashurutisha. Lakini ni kwamba agano aliloliweka ni kumtumikia Mungu, lakini ameona matokeo yake wanaenda kinyume.
Naam. Naam.
Kwa hiyo anawakusanya ili awarudishe kwenye agano.
Sawa.
Lakini kama mtakataa kurudi, mimi na nyumba yangu naahidi nitakuwa nani? Nitamtumikia Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo yeye hatavunja agano na Mungu kama nyinyi mnataka kuvunja agano. Kwa hiyo kitu alichokuwa anakiangalia pale ni uvunjaji wa nini?
Sawa kabisa.
Wa agano. Wenzake walikuwa wanavunja agano, lakini yeye aliona si vizuri kuvunja agano. Ndio maana anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Bwana, kama nyie hamtapenda kurudi kwenye agano.
Sawa kabisa. Tuna Masanja, una kitu cha kuongeza?
Jambo lingine ambalo najifunza hapo kwamba Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua.
Naam.
Kwa hiyo anajitahidi kutupatia kila nuru ya kutuwezesha kuokolewa, lakini hawezi kumlazimisha mwanadamu awaye yote kumuokoa kwa nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi, ndio maana Yoshua akasema kama nyie mtakataa, basi mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani?
Naam.
Bwana, na nyie muitumikie miungu ambayo mnaona.
Bwana.
Kwa hiyo ambacho tunajifunza kwamba katika swala la wokovu Kila mwanadamu atasimama peke peke yake.
Peke yake.
Lakini pia Mungu hashurutishi mwanadamu, amepewa uhuru wa kuchagua, tuutumie kwa ajili ya wokovu wetu.
Sawa kabisa. Mm. Sawa.
Labda hilo kwa kuongezea kidogo, tunarudi kwa Nuhu.
Mm. Mhm.
Nuhu aliambiwa waambie watu muingie wapi? Mjenge safina, muingie kwenye safina, sawa eh?
Mm. Naam.
Lakini hakuwashurutisha watu kuingia.
Sawa.
Lakini Nuhu na familia yake wao hawakuvunja agano, wakakubali kuingia ndani ya safina na matokeo yake tukayaona.
Mm. Mm.
Gharika ilipokuja, aliyepona ni Nuhu na watoto wake na wake zao.
Mm. Sawa. Mm.
Ni kama hii ya Yoshua. Yoshua wale wangekataa, angebaki Yoshua na familia yake kama Nuhu alivyokuwa amefanya.
Na familia yake. Mm.
Kwa hiyo wangebaki wao, lakini bahati nzuri alivyowaambia hivyo walimrudia Mungu.
Mm. Sawa kabisa. Tukiendelea katika sehemu inayofuata, tunaangalia juu ya ahadi ambazo zilifanyika, na hii sehemu ya Jumatano inaenda moja kwa moja kuhusiana na ile sehemu ya hekalu. Kuna ahadi tatu zilifanywa na wana wa Israeli katika nyakati hizo. Jambo la kwanza ambalo mie nililiona ni kwamba hakuna ndoa mseto, yaani hakuna ndoa ya mtu ambaye angemuongoza mwenzake katika ibada ya sanamu. Lakini jambo jingine ilikuwa ni utunzwaji wa kweli wa Sabato ya Bwana. Lakini la tatu ilikuwa ni ufutaji wa deni na utunzaji wa mwaka wa Sabato. Jambo la mwisho ilikuwa ni utayari wa watu kulitunza hekalu. Sasa haya mambo ni nyeti sana, kwamba kwa mfano jambo la mwisho linaposema kama muumini, kama mwana wa Israeli aliwajibika kuhakikisha hekalu la Mungu linatunzwa. Vivyo hivyo hata leo tunawajibika kufanya hivyo kulingana na jinsi Mungu alivyotubariki. Ninawakaribisha tuweze kuchangia hizi sehemu mbili, maana zina uhusiano, ahadi pamoja na utunzwaji wa hekalu. Karibu.
Labda mimi kiangalia katika hii sehemu ya hekalu, tunaona hapa Waisraeli wakiahidi kwamba watalitunza hekalu, kwa sababu walichokuwa wanapenda ni kwamba ile hekalu liweze kupata ustawi mzuri.
Naam. Mm.
Na katika kustawisha ile hekalu ni kwamba ni lazima watoe sadaka.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanatoa sadaka kwa uaminifu kwa ajili ya kustawisha ile hekalu lisirudi nyuma, yani lisidorore, lisirudi nyuma.
Mm.
Ndikuwa ndio lengo la. Kwa hiyo mpaka hata watoto walifundishwa kwa ajili ya kustawisha hekalu hili.
Mm. Mm.
Maana unajua hekalu hili limeshapata shida sana.
Naam.
Mara linabomolewa, mara linajengwa, linabomolewa, linajengwa. Kwa hiyo hawa wameahidi kumtumikia nani?
Mm.
Mungu.
Mungu.
Na katika kumtumikia Mungu ni kwamba wanaangalia na ustawi wa hekalu la Mungu lisije likaharibika tena.
Asante. Masanja, una nyongeza katika hilo?
Katika tu sehemu hii ya ahadi kwamba hata leo tunafundishwa kwamba kazi ya Mungu inahitaji fedha, lakini pia watumishi wanaotumika wanahitaji kulipwa.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila muumini anashauriwa kwamba anapaswa kujitolea kuwa mwaminifu kwa yale maagizo ambayo Mungu ametuagiza.
Mm. Mm.
Na katika maagizo au maagano ambayo Mungu ametuwekea ni kurudisha zaka na sadaka.
Sawa kabisa. Mm.
Kwa hiyo maana kwamba tukirudisha kwa uaminifu itawezesha kazi ya Mungu pia kufanyika katika ufanisi unaotakiwa.
Mm.
Lakini pia watumishi wa Mungu ambao wanatumika pia kuwawezesha.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo maana kwamba tukifanya kwa uaminifu kazi ya Mungu itafaulu na watumishi wa Mungu wataishi kwa amani.
Asante sana. Tunapotafakari katika maisha yetu, nafikiri kila mmoja atakuwa anakumbuka kuna ahadi aliwahi kuzifanya, ikiwa ni katika viapo vya ubatizo, ikiwa ni katika viapo vya ndoa au mahali pengine popote. Lakini pia tunaweza tukakumbuka ya kwamba kuna mahali labda tulivunja. Tunafikiria tunaweza kujifunza nini kwa wana wa Israeli mara tu tunapojikuta ya kwamba tumeanguka. Lakini wakati tukichangia hilo, pia ningependa tugusie Agano la Kale, Agano Jipya, Agano la Milele, wakati tukiwa tunaelekea katika miisho ya kuhitimisha mjadala wetu. Karibu.
Labda tu katika maagano haya watu wengi tumeshaweka maagano kama ulivyotangulia kusema kwamba wakati wa ubatizo, wakati wa ndoa na vingine na vitu vingine.
Mm.
Hata hivi ya kidunia tu, kuna mahali tunaweka maagano kwamba bwana nipe kitu tutafanya tu, tutakubaliana.
Mm. Mm.
Maana maagano ni makubaliano.
Mm.
Lakini tukirudi kwenye Agano la Kale tunaona ni jinsi gani Mungu alikuwa ameweka maagano kuanzia Adamu, akaja Nuhu, akaja Ibrahimu, akaja Isaka, akaja Yakobo.
Mm. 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 Naam.
Wote hao walikuwa wanawekeana maagano kila wakati.
Sawa.
Lakini mimi nichukulie kuanzia pale kwa Yakobo sasa kwenda mbele.
Mm.
Pale ambapo Waisraeli tuseme ile familia imeshaongezeka kama Mungu alivyokuwa amemwahidi Ibrahimu.
Mm.
Wanatolewa Misri, wanakuwa na maagano kwamba mtaenda kwa njia hii na hivi na hivi na hivi, lakini matokeo yake wanafika mahali wanamsahau Mungu, wanavunja agano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu anajikuta kuna mahali anafika anawarudi.
Mm.
Akiwarudi kidogo wanakumbuka, wanaendelea wanaenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hata sisi leo ambao ni Israeli ya leo tunatakiwa maagano ambayo maagano ni haya ambayo tunasoma kwenye neno la Mungu, Biblia. Ndio maagano ambayo Waisraeli wale maagano ya Israeli ndio hayo ambayo na sisi tunatakiwa, ndio hayo ambayo tumepewa na Mungu kwamba tuenende katika njia hii ili muweze kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Asante. Masanja, una la kuongeza hapo?
Jambo tu ambalo najifunza pia kwamba Mungu wetu alikuwa tayari kuwapokea wale ambao walikuwa wanavunja maagano. Ifika hatua wakamwasi Mungu, wakatengeneza ndama, wakaabudu.
Mm.
Lakini walipomrudia Mungu, Mungu aliwasamehe. Na ndivyo ilivyo hata leo kwetu, kwamba katika maisha yetu kuna wakati tunatanga mbali na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inasema kwamba mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu wetu bado anaahidi kwamba tukimwendea yeye, pamoja na kwamba tumeanguka, tumetanga mbali na agano, yeye yuko tayari tena kuanzisha uhusiano wetu upya.
Mm. Mm. Sawa kabisa. Baada ya kujifunza hivyo, hivi tunajifunza nini kwamba Agano la Kale na Agano Jipya, kwamba jipya lina uhusiano wote na lile la kale, au kuna vitu vinabadilika? Tunaweza tukamsaidiaje mtazamaji wa kipindi hiki?
Ukisoma kitabu cha Waebrania 8 anajaribu kueleza agano la kale na agano jipya, lakini kile ambacho amejikita kutofautisha kwamba agano la kale au agano la kwanza linaitwa, ilikuwa ni agano la kafara za wanyama ambazo zilianza kutolewa baada tu ya dhambi kutokea, zikaanza kutolewa, zilikuwa zinamwakilisha Kristo atakayekuja kufa.
Naam. Mm. Sawa. Mm-hmm.
Yeremia 31 anatabiri agano jipya ambalo sasa Yesu atakuja nalo, agano la damu yake mwenyewe.
Yeah. Mm.
Kwa sasa vile vivuli vilivyokuwa vinamwakilisha Kristo, Yesu baada ya kuja hivyo viliisha. Kwa hiyo sasa agano la kale au agano la kwanza liliisha baada ya Yesu kuja.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tukawa na agano jipya la damu ya nani? Ya Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo tunachopaswa sasa ni kumwendea huyu Kristo, agano jipya au agano la pili ambalo Yesu alikuja nalo.
Mm. Asante.
Labda kwa nyongeza nyingine ni kwamba ukisoma katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17 mpaka 19, pale tunamwona Yesu akisema kwamba msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Mm.
Sasa kuna watu ambao wanafikiria kwamba baada ya agano hili ambayo sasa ni jipya, ambapo ni Yesu kuzaliwa na kuleta, ambapo tunapata kafara ya mara moja, tofauti na zamani tulikuwa tunachinja wanyama kila kipindi.
Mm. Mm. Mm.
Yesu anawaambia watu kwamba yeye hakuja kuondoa, kuitangua ile torati ambayo watu wanasema ni ya Musa, sio ni agano la kale.
Mm. Mm.
Hapana, yote yaliyoandikwa kwenye torati ya kale, ile agano la kale, ndio haya haya ambayo yako, kwa sababu yalikuwa yamemlenga huyu Yesu kufanya nini?
Mm.
Kuzaliwa katika dunia hii, ambayo ndio agano jipya. Lakini Yesu ametabiriwa tangia wa nini?
Sawa kabisa.
Zamani huku kwenye agano la kale. Na ndio maana mambo ambayo yameandikwa humu ukifunua kwenye agano la kale ni yale yale yanaoana hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo watu naweza kueleza tu kwamba hakuna kitu ambacho kiliondolewa isipokuwa ni zile baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa kwa ajili ya kafara.
Asante. Mm. Sawa, ambavyo vilikuwa vikiashiria kafara ya Kristo pale msalabani.
Yeah.
Lakini jambo jingine ambalo tungeweza kuongeza katika Mjadala wetu ni kwamba wakati ule hata sheria 10 au amri 10 za Mungu, sheria ziliandikwa, si ndio? Ziliandikwa kwenye kama amri 10 kwenye mbao za mawe. Lakini katika zama hizi za Agano Jipya, katika kitabu cha Waebrania sura ya 8 na fungu la 10 na kuendelea, anasema baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, ya kwamba zitaandikwa katika nia, katika mioyo.
Mioyo.
Kwa hiyo sasa ni jinsi gani mtu anamjua Mungu inakuwa iko ndani. Lakini wakati ule kama tunakumbuka, kuna mambo yalikuwa ni magumu kwa sababu yalikuwa akienda kinguvunguvu zaidi, kwamba hata kama ni Sabato nitupe jiwe, mtupo wa jiwe ndipo nitembee kuzunguka hicho kipenyo. Kwa hiyo somo letu la leo linatukumbusha ya kwamba Mungu amekuwa akifanya maagano na watu wake, na kitu cha msingi ni kwamba mwanadamu anayo sehemu ya kufanya katika hayo maagano, kutii na kuendelea kumwabudu Mungu. Labda niwape sekunde kadhaa kila mmoja aweze kusema tunatoka nini na katika somo letu la leo.
Labda nikianza mimi kwamba kitu ambacho tunatoka nacho hapa ni kwamba tusivunje maagano na Mungu wetu, kwa sababu unapovunja maagano na Mungu ni kwamba unaweza ukajikuta unapata matatizo, kwa sababu agano la Mungu ni la milele.
Naam. Naam.
Hatutakiwi kuvunja maagano na Mungu wetu, kwa sababu unapovunja ni kwamba unaingia kwenye mikono ya shetani badala ya kukaa kwenye mikono ya Mungu.
Naam.
Asante.
Masanja, kuna jambo la kusema?
Jambo ambalo kwa leo mimi nimejifunza kwamba wokovu ni kwa kila mmoja na nafasi ya kuokolewa imetolewa kwa kila mmoja. Kwa hiyo ni wewe na mimi kuifanyia kazi.
Sawa.
Maana kwamba tukikubali hilo agano basi tutakuwa na nafasi ya kuokolewa.
Asante. Na mimi kabla hatujamruhusu Mzee Mwambo kufunga kipindi chetu kwa ombi, ninachoweza kusema tu mara kwa mara tujaribu kuangalia maisha yetu, ya kwamba nimefanya maagano ya namna gani, nimeweka ahadi gani na Mungu wangu, nimeweka ahadi gani na kanisa langu, na je, tunazitekeleza? Kwa neema ya Mungu tunaweza. Mungu aweze kubariki ndugu mtazamaji, na karibu Mzee Mbwambo kwa ajili ya kuhitimisha kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba wa mbinguni, Mungu wetu na Muumba wetu, Bwana jina lako litukuzwe. Asante kwa masaa haya ambayo umetupatia. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tumejifunza lesoni yetu, tumejifunza Biblia kwa njia ya lesoni. Tunakushukuru kwa sababu Roho yako Mtakatifu amekuwa pamoja nasi. Tunaendelea kuomba kwamba uwe pamoja nasi katika vipindi vingine ambavyo tunaviandaa. Tunapokuja hapa, Roho awe pamoja nasi ili yote tunayojifunza, tunayoyaongea yaweze kuwasaidia na hata na watu wengine ambao wanasikiliza ujumbe huu. Tembea pamoja nasi tunapotawanyika jioni ya leo, tunapoenda kupumzika. Roho yako Mtakatifu aendelee kutawala katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amina.